Roseline Nyaboke became a widow in 2010. Her husband of 10 years died of cancer, leaving her with 3 children. Being from a different tribe, the 48-year-old widow was locked out of her husband's inheritance.
Vile tulikuwa tunaishi Nairobi, walikuja wakamchukua akiwa mgonjwa, wakampeleka Nakuru. Kasemekana mimi sasa vile nilikuwa na watoto wadogo, hata sitaweza kushughulika naye na ugonjwa. Juu ilikuwa ngumu kumpeleka Kenyatta kumrudisha, tulikuwa tumewekewa kliniki. Wakasema sasa wampeleke. Kumpeleka Nakuru, nilikuwa natoka hapa every week mara mbili nikienda kumuona. Wakati aliaga sikuitwa, hata kuna wakati aliitana niende mimi mwenyewe akiwa amezidiwa, walikataa kuniita. Ikafikia wakati wa kukufa, nikaitwa kama amekufa, nikaenda tukazika huyu mzee. Kumzika akaandika nipewe shamba pale Sajangwani mahali pa kujenga. Baadaye nikatoka nikaenda mimi mwenyewe kutafuta death certificate. Ndugu yake akasema hatutaki kurangarangua hapa, hatutaki kukanyanga kanyangwa. Sasa nikaambia mimi ile shida imenileta ni death, sikupewa, nikanyimwa.
Roseline went into depression. She had no means of providing for her children. She started to wash clothes for her neighbors to make ends meet. She couldn't fight for her late husband's land. It was evident she wasn't going to inherit anything.
Hata ni kama alikuwa amenyimwa mapema juu alizikwa makaburi. Tulimzika Nakuru South Cemetery. Walikuwa wamemnyima mapema. Juu ilikuwa hata nikienda huko walikuwa wamegawa mara mbili. So hata tukimpeleka makaburi nilikuwa najua hata sina changu pale. Yaani wakati wa masisi, wakati wa matanga, kuna vile waliongea wakasema, dada yake akasema familia ya Peter ing'ang'ane na Peter mahali watamzika. Na akaambia mandugu zake msije mkasinde mkiongea, hao waongee na wapange. Na hakuna chake hapa. Sasa nilikuwa pale masambani, hatujafika Nakuru town. Si sasa nikasika hapo nikaona hakuna chetu. Tu hata mama mkubwa naye hayuko pale, hakupewa kitu pale.
Mwanamke akiolewa, wakati ameolewa, anatoka kwa kirani yake anaenda kwa kirani ile ingine. Anaacha kuwa wa kirani ile pahali alitoka, akawa wa kirani pahali ameolewa, na ako na haki ya kurithi mali na mambo yote pahali alienda akaolewa. Kulingana na kikwetu, mwanamke baada ya mwanamume bwana yake kufa, ndio anachukua baraka ya watoto, kwa sababu baraka sana inakuwaga na mzee. Lakini wakati bwana amekufa, baraka inakuwa transferred kutoka sasa inakuwa imeshikiliwa na akina mama. Na kwa hivyo ni lazima tuwatii watoto, wawatii na watu wa jamii hiyo wawatii, kwa sababu huyo sasa tena akigeuka watoto wake au watoto wakatae kumtii, baraka zote zinapotea na mtoto anaanza kutapabika au kupotea, sababu amekataana na makataba ile Wakikuyu walikuwa wanaongea. Kwa hivyo ni vibaya sana. Tumeona na tumeona watu wengi, bwana akishakufa, unaona mama mjane yule ameachwa, ameanza kuambiwa anafukuzwa, naanza kuletewa shida na pahali aliolewa. Hiyo kwetu ni dhambi na hiyo ni laana.
Shida ya kulipa nyumba inakuanga ngumu. Juu hatuna ile kibarua stable. Utasema naamuka kwenda kufanya. Tunaenda kujaribu. Hata kama ni hizo nguo, unaenda unajaribu leo. Kesho upate, leo ukose, inaendaga hivyo. Sasa hata kukula ni kubahatisha.
71-year-old Tabitha Mukulu lost her husband shortly after the post-election violence. She has 27 grandchildren to take care of.
Sasa ile kitu inaniua sana, kuna mtoto wangu ule wa nyuma kitinda mimba, nimemsomeza, sioni maendeleo. Huyu ndiye angekuwa ananisaidia, ako na masomo mzuri, Sasa yeye ni ulevi, ni ulevi, ni ulevi. Ai. Hata ningeweza mnisaidie, hata aende kwa ile hospitali zinapunguza hizi mapombe na mavitu za kulevya. Mngenisaidia yeye apelekwe aende asaidiwe. Naona ni kifo tu inamuelekea.
No one understands the loss and grief a widow goes through after losing a husband who was once a support system and many a times the breadwinner. One can only imagine the pain and loneliness these women go through.
We've tried to pass laws that protect women in terms of inheritance, especially. We passed the matrimonial property law about maybe 3 months ago, 4 months ago, but there are still gaps. By listening to the widows, I can tell there are gaps. But what has really impressed me is that they've already prepared a bill that talks about the issues, nitty-gritty, that the widows are going through. It's not just a matter of inheritance. It's also a matter of opportunity, because now they're the breadwinners, they're the sole breadwinners. So we must be able to bring a law, the way we are protecting people with disability, we are protecting the aged, we are protecting children, we must also protect the widows.
The Kenyan government has no policies regarding widows. Other African countries like Nigeria have already passed a widowhood bill. Malawi amended their constitution to include the rights and protection of a widow. Indeed, no woman should lose her status, livelihood or property when her husband dies. Najma Ismael, All Woman, KTN News.